Shida gani? Barua iko wapi? Mtatuua hapa! Mtatuua! Kwa nini mbona sisi mtatuua? Mtatuua hapa na mfanye nafasi hapa. Tokeni hapa. Kufanya hivyo. Mtatuua.
Tumeletewa barua na jeshi la polisi ya kusitisha mkutano wetu. Kulikuwa na mkutano ambao ulipaswa kuhutubiwa hapa na Mheshimiwa Lissu. Wamemkamata kwa lengo la kumfungulia kesi ya uhaini, kwa sababu tunazungumza mambo yanayohusu wananchi, namna rasilimali za nchi yetu zinavyoporwa zinakabidhiwa kwa Wachina na Waarabu. Hawataki mjue mnavyoibiwa. Sasa sisi tulipata taratibu zote. Sasa wameleta hii barua, na kwa sababu wameleta hii barua, tulitaka ushahidi huu wa ukiukaji wa haki za binadamu. Tutapeleka hizi barua kunakotakiwa ili dunia ione. Ninawashukuru kwa wale mliokuja kutusikiliza. Nchi hii ni yetu sote, hakuna wa kututisha. Tunaelewana vizuri? Hata gerezani wanakaa binadamu. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo maadamu ameleta barua hii, tumesikiliza na tunaenda kushauriana na viongozi namna ya kuendea jambo hili, lakini tunalaani na tunataka mwenyekiti wetu aachiwe mara moja kutoka walikomshikilia, kwa sababu kesi hiyo ni ya uongo na hatutapiga magoti kwa polisi wala kwa yoyote kwa sababu ya vitisho vyao. Mapambano yanaendelea. Asanteni sana Songea, tunaenda kujadili, tutarudi Songea. No reforms, hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi kwenye nchi. Mungu awabariki sana, asanteni kwa kusikiliza.